Inna silata Allahi ghalia, ala inna silata Allahi aljanna. Fahamuni kwamba bidhaa ya Allah ni ghali, bidhaa ya Allah ni pepo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislamu ambao mmekuwa mnafuatilia silsila hii ya kumbainisha huyu Murjif Qasim Mafuta, hadana Allah wa iyah, bila shaka mtakuwa na maarifa ya kutosha kwamba tumekwisha kutangulia kutoa majlisi tatu, na majlisi ya mwisho tulimaliza kumjibu chawa wa Qasim Mafuta hadahu Allah, ambaye anaitwa Abdullah Humaidi au Abdullah Dilele, hadana Allah wa iyah. Na leo asubuhi imenifika sauti ya bwana mmoja ambaye ameandikwa kwa jina Abu Ubaida Hussein Nadhir. Mimi simjui huyu mzungumzaji, lakini sauti hii imenifika na yeye amezungumza yake katika sauti hii. Sasa kabla sijaanza kuingia katika nukta zake, kwanza naomba nimpe haki yake huyu mzungumzaji katika hii sauti. Amekuja na maneno mazuri na amekuja na maneno ya hikma na amekuja na maneno ya kutaka haki, na ametuomba tumbainishie, tumpe bayani katika yale ambayo yeye ameyazungumza. Kwa hiyo usulubu aliokuja nao ni usulubu ambao unatakikana mtu aje na usulubu kama huu. Kwa hiyo kwanza katika hili, Allah mbarik huyu ndugu ambaye amekuja kuzungumza, amezungumza vile ambavyo inatakikana mtu kuzungumza. Lakini kilichonifanya mimi nisimame hapa kumkinaisha huyu ndugu yetu Allah mbarik, nimebaini katika sauti yake kwamba kuna mambo yamefichikana kwake yeye, hayajui kwa hawa watu katika safu yao. Ima wallahu a'lam kwamba yeye ni mgeni na hawa watu au hajakaa nao akaweza kuyajua yale ambayo wako nayo hawa watu. Sasa mimi naomba nimbainishie ili nimkinaishe huyu ndugu yetu aelewe kile ambacho kimejificha kwake yeye. Kama alivyosema mwenyewe, wale ambao wanapenda haki, na nina imani yeye ni mmoja katika wale ambao wanapenda haki. Kwa hiyo ndugu yetu, nakupa hii haki ichukue, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kheri mimi na wewe katika jambo hili. Na hii ni majlisi ya kwanza katika kumkinaisha huyu ndugu yetu. Itakuja na majlisi ya pili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nukta ya mwanzo ambayo mimi naomba nianze nayo, ambayo alizungumza huyu ndugu yetu Allah mbarik, amezungumza jambo la at-tathabbut, na akaitoa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika Qur'an: enyi mlioamini, akikujieni fasik na habari, basi chunguzeni habari hiyo. Japokuwa aya alisoma makosa huyu ndugu yetu, alisema idha jaakum, wasahih ni injaakum, lakini mimi nampa udhuru katika hili, nina imani anayejua kuisoma hii aya, isipokuwa kwamba ulimi ulimtangulia, na hili si ajabu, hata mimi ulimi unaweza ukanitangulia katika hilo kama ulivyomtangulia yeye na mwingine. Kadhalika pia Wale ambao waliosafiri kwenda nchi za nje, si geni ni jambo kwa wao kwamba hata maulama ambao watu wanarejea kwao na wanasoma kwao linatokezea hili. Kwa hiyo si jambo la kumpatiliza mtu. Kinachoangaliwa kile alichokizungumza mtu, je, ni cha haki kichukuliwe au cha batil kiachwe. Sasa katika hii nukta ya kufuatilia habari, huyu ndugu yetu yeye amegusia nukta hii na akasema mtu ni mwenye kuamrishwa katika kuifuatilia habari. Majibu yetu katika nukta hii tunamwambia ndugu yetu, hili jambo lililitaja la kufuatilia habari, huyo ambaye unamtetea Murjif Qasim Mafuta, hadana Allah wa iyah, yeye hili limemshinda na mwenendo wake yeye hii halifanyi wala hajawahi kulifanya. Ushahidi wa hilo, alipotoka Zanzibar Abu Umair Rasul Fitna pamoja na huyu mwanaharakati Salum Abu Muhammad Salum, ambaye walikuwa wanamuita mas'ulu da'wa, ambaye sasa hivi wanamuita mashghulu da'wa, wakaenda kwa huyu Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze, wakampelekea habari za al-akh au al-Sheikh al-Fadil Abu Muawiya rahimahullahu rahmatan wasi'a. Na Qasim Mafuta hakufanya uchunguzi, akaamua kumdhulumu Abu Muawiya na wakakubaliana wamkate na kumsema vibaya na kumtukana na kumfedhehi. Kwa hiyo kwanza tunakwambia ndugu yetu, kabla hujatufikishia sisi, fikisha katika safu yenu, kwa sababu dawa kwanza huanza nyumbani. Ufikishe kwanza kwa Qasim Mafuta kwamba usulubu huu yeye hajaufata. Qasim Mafuta yeye hajaufata, amewafanyia watu hivyo sana, na ndio mwenendo wake kuchukua habari bila ya kuthibitisha. Ama ukija kwa upande wetu sisi hii habari tumeifuatilia tukapata hizi picha kwa ushahidi, kwa sisi tuna uhakika nao, tuna uhakika na hii habari, imebaki kwake yeye. Hilo ndio jawabu letu katika nukta hiyo. Ama nukta ya pili alizungumza huyu ndugu yetu, na alhamdulillah amenukuu aqwali za wanawachuoni akiwemo al-Allama Ibn Baz, kadhalika akaashiria katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Farqu Baina an-Nasihati wat-Ta'yir cha Ibn Rajab. Kadhalika akasoma na aqwali za wanachuoni wengine. Allah mlipe kila la khairi katika hili. Aqwali ambazo zinaelezea usulubu wa kumnasihi mtu na inatakikana vipi mtu amnasihi mwenzake pale ambapo mtu amekosea. Lakini ndugu yetu, kwamba kama nilivyosema mwanzo, nilichobaini kwamba kuna mambo yamejificha kwake yeye. Ndio maana mimi nataka nimkinaishe ili aweze kukinai na hichi ambacho yeye amekizungumza. Jawabu letu kwamba ndugu yangu, naomba nikwambie kwamba huyo unaomtetea katika hili, yeye ndo ambaye kafeli katika hili, kwa sababu kawafedhehi watu wengi sana, kawaadhirisha watu wengi sana, kawakejeli watu wengi sana, kawaporomosha watu wengi sana, kawatukana watu wengi sana, na usulubu huyo hajaufata. Kwa hiyo kilichokuwa cha sawa, dawa huanza nyumbani kwanza, ilikuwa umpelekee huyo Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze, na umnasihi kwamba aache mwenendo huu na afuate mwenendo huu katika kunasihi na katika kuradi na katika kumkosoa mtu. Ushahidi wa hilo, wasije wakasema namsingizia huyu bwana Qasim Mafuta wakati anamradi Al-Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, Allah muhifadhi, akamtaja kijana mmoja ambaye anaitwa Abdurrahman. Akamtaja huyu kijana kwa maneno ya kejeli sana. Akasema huyu kijana alikuwa anauza machungwa, huyu kijana hana darasa yoyote ambayo alikuwa anakuja kusoma, alikuwa anakuja hapa na kidude chake cha pumu, Na mimi naomba nimwekee sauti yake Qasim Mafuta ili athibitishe huyu ndugu yetu, kwa sababu uzuri wetu sisi tuna kumbukumbu nyingi sana za hawa jamaa, tuna mengi sana ya hawa watu. Kwa hiyo tukiamua kufungua tutamkinaisha yule ambaye ana akili timamu, na yule ambaye akili yake na mafuta ya taa basi atakaa na mafuta ya taa yake katika kichwa chake. Qasim Mafuta alisema hivi,
Abdurrahman alikuja Kongo kuishi baada ya kuwa amekusana na wazazi wake kule, ameacha kusoma shule, akatoka kule akaja zake Kongo kuishi. Hata wanaishi nyumba ile pale, pana mashine sasa hivi pale, kaishi pale, na ikawa kazi yake kuuza machungwa hapo Kongo. Na alivyoondoka muamala wake na watu nyinyi mnajua. Sasa mimi nataka mniambie tu nyinyi mnaosoma hapa, alikuwa asoma halaka ya nani Abdurrahman? Alikuwa hivi darasani, akija hapa msikitini aje kuswali tu na kidole chake cha pumu kile basi, lakini darasani haingii wala.
hivi ndio alivyosema Qasim Mafuta. Kamfedhehi huyu kijana alikuwa akiuza machungwa na kidude chake kile cha pumu. Hebu tizama hii kejeli aliyoifanya Qasim Mafuta kwa huyu ndugu Abdurrahman. Halafu ndio tabaini kwamba mzungumzaji yamefichikana mambo kwake yeye ambayo hayajui. Ndio maana nikasema ima kwamba ni mgeni na hawa watu au yeye hajaishi nao, hawajui hawa watu. Kwa sisi tunye kumbukumbu na hawa watu na tunye malafu yao yaliokuwa mengi, tunaamua kufichua leo kumkinaisha huyu ndugu yetu kwamba huyu mtu unamtetea, hichi kinachomkuta sasa hivi ndiyo mwenendo wake huu anakwenda nao yeye. Kwa nasaha kwanza ilitakikana kwanza ziende kwake yeye, kwa sababu kashafanya sana masala haya na kudhulumu watu na kudhalilisha watu, kwa sababu dawa huanza nyumbani, kwa kwanza apeleke yeye. Kadhalika mtu huyu alipokuwa akimradi ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, akamfedhehi hadharani na kumkejeli, akasema huyu mtu kakamatiwa na kimada. Akasema hivi,
Haya, nataka mtuambie sasa, zitajeni hizo habari. Sisi tutaje kwamba Abu Musa alikutwa na kimada amelala nyumbani kwake. Sasa hivi zitaje hizo habari za Kongo ambazo wewe umetunasihi alafu sisi tukazikataa. Au
hivi ndio alivyosema huyu Murjif, Allah muongoze. Kamfedhehi Sheikh Abu Mus'ab hadharani na kumkejeli na kumtolea aibu zake na kumdhalilisha. Sasa tunakuthibitishia ndugu yetu na kukukinaisha kwamba huyu Murjif Qasim Mafuta huu ndo mwenendo wake na sio mwenendo wetu sisi. Kwa nasaha kwanza apelekee yeye kwanza, ndo anastahili nasaha, kwa sababu yeye ndo mwenendo wake wa kudhalilisha watu. Isitoshe hilo, pia alimtukania mama yake Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, Allah amrehemu. Akasema hivi Qasim Mafuta,
ukisoma maelezo yao na maneno yao, mimi nilimsikiza kidogo yule Hasan Awad, kwa sababu nilizungumza Hasan Awad ni mtu maftuni na nina mambo mengi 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 ya kimuamala na watu na nini, namna alivyo. Yani nikianza kuzungumza adhkuru ujarahu wa bujarahu, kwa namna ninavyofahamu kwa habari ambazo kwa vile tulivyotaamali, kwa sababu moja katika sifa yake kubwa kabisa ni kadhib, ambayo mwenyewe anasema mimi sijui kama nitaweza kuacha uongo, naona uongo mimi nimeurithi kutoka kwa mamangu. Simenielewa?
hivi ndio alivyosema huyu Murjif Qasim Mafuta. Anafika hatua ya kumtukania mtu mama yake, anafika hatua ya kumtukania mtu mama yake. Kwa hiyo yeye ndiye aliyokosa usulubu huu. Ama upande wetu sisi hawa mabwana tushawanasihi sana kwamba huu mwenendo wanakwenda wao wauache, mwenendo wanakwenda nao hawa watu wauache, hivi sivyo dini inavyotaka. Tushapa nasaha za siri, tushapa nasaha za wazi, tushapa nasaha katika durus, katika khutab, katika muhadharat, tushapa nasaha, lakini hawakuzitaka nasaha hizo. Kwa hiyo huyu Murjif na genge lake kwa Tanzania, wao hawa ndo ambao hawapiti katika njia zile ambazo umezieleza ndugu yetu mbora, Allah akubarik, katika akwali za ahlul ilmi ulizozitoa. Kwa hiyo nasaha kwanza hizi wapelekee wao, ndo ambao hawapiti njia hizi, hawa wanadhalilisha watu. Kwa hiyo haya ni malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa huyu Murjif Qasim Mafuta, kwa sababu yeye mwenendo kama huu kashafanyia watu sana kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo Allah anamlipa. Hiyo ilikuwa ni nukta ya pili katika majibu yetu.
Nukta ya tatu ni pale huyu ndugu yetu aliposema namna kuzitoa hizi picha. Akasema kwamba nilikuwa sistahiki kwanza mimi kuitoa hii picha. Kadhalika pia akaniuliza swali mimi kwamba picha nimezipata wapi, ni toe bayani nithibitishe kwamba picha nimezipata wapi na nitoe ubainifu katika hilo. Majibu yetu swali hili, ndugu yangu, Allah akubarik, kabla hujaniuliza mimi ulitakikana umuulize Murjif Qasim Mafuta, kwa sababu yeye picha ikapiga selfie na picha inaonyesha kwamba ni selfie, picha ikapiga mwenyewe, picha ilikuwemo kwenye simu yake. Kwa hiyo wakumuuliza kwanza ilikuwa ni yeye, umuulize ilikuwaje picha akaitoa, kwa sababu yeye picha ilikuwa katika simu yake na yeye ndio wa kwanza kupiga picha na picha akapiga mwenyewe selfie. Kwa hiyo bila shaka yeye ndio aliirusha. Kwa hiyo ulikuwa umuulize yeye ilikuwaje picha akairusha, ilikuwaje picha akaitoa. Swali hili usiniulize mimi kwamba ilikuwaje mimi picha nikaitoa, umuulize yeye kwa sababu yeye ndio karusha mwenyewe. Umuulize ilikuwaje picha akairusha, ilikuwaje picha akaitoa. Hilo la kwanza. La pili, kusema kwamba picha hizi mimi nitoe bayani mmezipata wapi, swali hili hupaswi kuniuliza mimi ndugu yangu, Allah kubarik. Unapaswa kumuuliza Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze, ilikuwaje picha hizi watu wakazipata? Kwa sababu picha kapiga mwenyewe selfie na picha inaonyesha hivyo, na picha ilikuwa kwenye simu yake. Sasa ilikuwaje yeye akazitoa picha watu wakazipata? Swali hili ilikuwa umuulize yeye, ilikuwaje picha watu wakazipata na picha zilikuwa kwenye simu yako na picha umepiga mwenyewe selfie, ilikuwaje watu wakazipata na picha zilikuwa kwenye simu yako? Kwa swali hili umuulize yeye Qasim Mafuta na sio sisi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nukta ya tatu. Majibu yetu yalikuwa kama hivyo ambavyo tumezungumza. Jambo la mwisho, mimi naomba nimalizie majlisi hii ya kwanza. Naomba nimwambie huyu ndugu mzungumzaji, Allah mbarik, kwamba mimi naomba nikwambie kitu ndugu yangu. Watu wengi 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 hawajui kinachomkuta huyu bwana Qasim Mafuta. Kwa nini inamkuta hili sasa hivi? Huyu bwana amedhulumu watu wengi sana katika hii dawa. Ameleta balbala katika nchi ya Tanzania. Ameleta mfarakano katika nchi ya Tanzania. Amewatoa watu wengi sana katika safu kwa kuwadhulumu na kwa maneno ya dhulma. Sasa hili linalomfika sasa hivi, haya ni malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamlipa huyu mtu. Na huyu mtu kashaanguka, na asipojirekebisha na mwenendo wake unakwenda nao atazidi kuanguka. Na maneno haya aliambiwa na Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, Allah amrehemu, alimwambia hivi na kuwekea sauti ya Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya alivyomwambia. Haya maneno ya Abu Muawiya ndio yanayomsibu huyu bwana, kwamba alivyoambiwa na Abu Muawiya kisha akaleta inat, akawa hajataka kurudi nyuma. Sasa Allah anamfedhehesha kwa sababu yeye kashafedhehesha watu wengi. Kwa hiyo haya ni malipo analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abu Muawiya alimwambia hivi,
Moyo wake namuuma, kwa sababu Qasim Mafuta amezungumza maneno mengi sana dhidi yangu mimi, mengi sana. Kwa hiyo niacheni na mimi niseme haya ninayoyasema, niseme wazi wazi. Baada ya hapo mkinisikia nimesema tena haramu fi dunia wal akhirah, lakini aje ataraja kama hataki, wallahi wa billahi wa tallahi inna Allaha la yumli dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Kweli si kweli? Hamujui hiyo hadithi? Ninaapia na Allah subhana, asipojirekebisha na dhuluma yake mwanguko wake hauko mbali. Tutakuja kuzungumza tena baada ya miaka 10 hapa tukijaliwa, kwa sababu kesho ndio muhadhara wetu wa mwisho. Hatutawashirikisha watu kwenye mambo haya. Tunazungumza muhadhara wetu wa mwisho, tunarejea kwenye darasa zetu. Lakini kama nilivyosema mwaka 2016, nasema na leo. Wakati mwingine wananiona mimi kama vile wengine, mmoja katika wale watu wa sura.
naam, hii ndio alivyoambiwa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya kwamba usipojirekebisha na dhuluma zako unazokwenda nazo, mwanguko wako hauko mbali, utaanguka. Sasa haya anamkuta sasa hivi huyu Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze. Haya ni malipo analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo kawafanyia watu. Kwa yale yote ambayo yeye kawafanyia watu sasa hivi na yeye anamkuta sasa haya. Kwa haya ni malipo analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana sasa hivi ameshaanguka, Na kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Sasa tunamsubiri yeye aseme, lakini kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Na ndio maana hataki kusema, kwa sababu ananijua mimi kwamba mimi katika mtu ambaye na malafu zao hawa watu, basi ni mimi. Na malafu nyingi sana nimezihifadhi za hawa watu. Anajua akinyanyua mdomo hapa kuna kimbunga kinakuja. Kwa hiyo huyu kashaanguka na ataendelea kuanguka. Majlisi hii ya kwanza naomba niishie hapa.